Kwa ajili ya uwepo wako, asante kwa ajili ya mkono wako wenye nguvu ulio tayari kutenda mambo makuu katikati yetu. E Bwana, wewe unayetutafuta, wewe wenye mpango juu ya maisha yetu, wewe unayetupeleka mahali unayeona ng'ambo, unayeona mambo yaliyoshindikana, alafu wewe utenda yasiyowezekana. Bwana, uko tayari kuyatenda asubuhi ya leo katikati yetu. Mioyo yetu Bwana tunakuinulia asubuhi ya leo, tunakuamini sana kutuwezesha. Tunaomba ututie nguvu katika jina la Yesu. Naomba roho ya maombi katikati yetu, unyenyekevu na kushuka Bwana, moyo ukutegemeao, moyo unaofaa kutumiwa na wewe, moyo unaofaa kusaidiwa na wewe, moyo unaofaa madhabahuni pako, moyo ulioichagua e Masihi, katika jina la Yesu. Ni ombi letu asubuhi ya leo Bwana, uturehemu, ututakase, umsamehe kila mmoja mahali hapa Bwana aliyeko njiani. Tunaomba Niambia, anaenda kuinua huduma kubwa kutoka Tanzania, anaenda kuinua wafanyabiashara wakubwa kutoka Tanzania. Bwana anataka tuvuke, uchukue nafasi ya kwako katika Kristo. Ndio lengo la hili somo, ujitambue katika nafasi tofauti. Bwana anaenda kuinua huduma kubwa kutoka Tanzania, anaenda kuinua wafanyabiashara wakubwa kutoka Tanzania. Yale mambo makubwa zaidi ya hayo nitajayo, Bwana anaenda kuyafanya, but he wants you to take your position. Ndio utajua kutawala, ndio utajua kutumia nyenzo za kimbingu katika jina la Yesu. Ndio utajua kupakua yaliyo katika moyo wake. Bwana anatamani mambo, anatafuta mtu wa kuyatumia. Hebu tuende kuomba, omba, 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 jiombee. Maana ya kushikana tunalichukua kama neno la kinabii, tunalisukuma katika mbingu katika jina la Yesu. Hebu tuende kuomba katika jina la Yesu. Baba, yale uliyowatengea wa kuaminio, sawa sawa na Warumi sura ya 8 ule mstari wa 28 mpaka 31. Unaposema Bwana, yako mambo ambayo uliyatenga hata kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Baba, ndiyo tunasimama nayo asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Tunafufua kazi zilizokufa, tunafufua huduma zilizokufa, tunafufua biashara zilizokufa, tunazifufua katika jina la Yesu. Tunatuma damu ya Yesu, tunatuma mbingu katika jina la Yesu kuwa na uwezo kwa mtu huyu. Tunazibua masikio yake katika jina la Yesu Kristo. Tunabomoa ngome, tunabomoa kilichoziba masikio, kile kilichotia woga katika jina la Yesu. Uwezo wa kimbingu uwe juu yako, tunayataka katika jina la Yesu. Mambo yaliyozimia, mambo yaliyokufa, mambo yaliyokufa, mambo yaliyopoa, mambo yaliyokosa mwelekeo katika jina la Yesu. Rakasekerendereboria riandorobo santorobonda, tunazituma mbingu. Wewe uliyesema usiogope Yakobo, wewe uliye mdudu, mimi niko pamoja nawe, nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu, nikikwambia usiogope. Mtu wa Mungu una Mungu, mtu wa Mungu unaye Mungu, mtu wa Mungu unaye Mungu. Fanya yasiyowezekana katika jina la Yesu, ili watu wamuone Mungu, ili jamii yako ikutane na Mungu, ili ukaweze kufanya kazi katika ufalme wake. Raka na mazandaraboria rienderebosa rieini mandorobosa rekenene mozika rantokokoseikeria. Baba yangu, tunaomba uweza asubuhi ya leo. Baba, tunautaka madhabahuni kwako. Baba, tunautaka kwako wewe utoaye katika jina la Yesu Kristo. Nafungua masikio yapate ufunuo katika jina la Yesu. Rokonteri eini mandiririka riandorobosa kandorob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 o rieini mariandorobosa rekentererererere. Ninayapiga yale yaliyokuogopesha, ninayadhoofisha katika jina la Yesu. Tunayakanyaga yaliyokudhoofisha, tunayakanyaga katika jina la Yesu. Tunayakanyaga yaliyokudhoofisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, la Yesu. Yadhoofishe, kadhoofishe yaliyokurudisha nyuma, yale yaliyoua kampuni, yale yaliyoharibu watoto. Tunafungua kwa jina la Yesu, tunafungua kwa jina la Yesu. Rakasekerenderebo, tunafungua kwa jina la Yesu. Tunapokea nyenzo, tunapokea nyenzo kutoka mbinguni. Karabanderebonta rekesekererebo riandorobosekeria rikandorobobobobo, mbingu zifunguke. Eriendereboserieka rakandarabababa. Tunajifunga viuno kuweza, tunajifunga viuno bobobobobobo rokondererererere. Wakajifunga wakina Nehemia, wakajifunga wakina Ezra. Mmoja akatoa unabii, mmoja akawatia nguvu wajenzi. Bwana akutie nguvu kwa jina la Yesu. Bwana akutie nguvu kwa jina la Yesu. Bwana akutie nguvu kwa jina la Yesu. Tunayaweza yasiyowezekana. Rakandererererere. Daudi akamwambia Goliati, wewe unanijia kwa ufumo, unanijia kwa silaha. Wenye Mungu waombe. Rikanderebosikika ronto kokoko sekenda. Hatuwezi kwa nguvu zetu, tunayaendea yaliyozimia, tunayaendea yaliyolala, Tunayaendea kwa jina la Yesu, because we have God, we have a creator, we have a beginner, we have a founder, we have the Messiah. Rako sekerianda rikanderobose rieka. It's not by power, it's not by might, but by your spirit, but by your spirit, but by your spirit. Roko rebobobosika. Hebu shika viuno vyako namna hii. Biblia inatufundisha kujifunga viuno vyetu katika jina la Yesu. Jitie nguvu. Mwambie Bwana nitie nguvu. This is a practical thing. Raka na manderieta. Jitie nguvu. Sema Bwana, yale nisiyoyaweza naenda kuyaweza. Jitie nguvu. Hebu patana na Isaya 41 ule mstari wa 8 mpaka wa 10. Bwana anaposema usiogope wewe Yakobo uliye mdudu, nitakusaidia. Bwana yuko hapa kukusaidia. Hebu jitie nguvu kwa jina la Yesu. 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 Tabiria mifupa iliyokauka. Sema ninaenda kuanza. Sema ninaenda kuanza. Sema ninaenda kuanza. Sema ninaenda kuanza katika jina la Yesu. Ita ufunuo, ita ufunuo. Zibua masikio yako, zibua masikio yako katika jina la Yesu. Uweze kujua Mungu anavyowaza, uweze kujua Mungu anavyowaza, uweze kujua Mungu anavyowaza. Jitie nguvu katika jina la Yesu kufanya yasiyowezekana, kufanya yasiyowezekana, kufanya yasiyowezekana, kufanya yasiyowezekana. Maana yakiwezekana ni ya kawaida, utakuwa na washindani wengi. Yakiwezekana kila mtu anaweza nje, katika jina la Yesu. Yamdhihirishe Mungu, yaonyeshe tofauti. Rendereboserieka rakosokontorobobo rinderobobobobobobobo orianderekeria rekenderererereka riandorobosekenteria rindorobobobobobo riandorobosekenderia orianderika sikika. Bwana akamwambia Gideoni, enenda kwa ushujaa wako huo huo. Maana Gideoni akasema, Bwana hauko pamoja na sisi, maana ungekuwa pamoja na sisi tusingekuwa kwa Wamidiani, tumejificha uwandani, tunapepeta ngano. Malaika akamwambia Gideoni, enenda kwa uwezo huo huo wa kumhoji Bwana, wa kumkatalia Bwana, maana uwezo wake unaujua. You are not ready to go for less. You are not ready to go for little. You are not ready to go for less. Iriandeke renderebosa. Pindua meza, pindua meza mtu wa Mungu, pindua meza mtu wa Mungu. Roko sekerebobonda rendererebosikiriando riendererererererere. Tunakujua, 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 tunakujua Masihi, tunakujua Yesu. Ezra akakataa, akasema naliona haya kumwomba mfalme atupe jeshi, kwa sababu tulikuwa tumemwambia mfalme kwamba Bwana yuko pamoja na wale wamchao. Erienderebose rieka. These are references, God. Rekenderelebosikika riandorobosekenteriba. Lakini Ezra akafanya jambo. Ezra akafanya toba ya kweli, akawaambia wenye wake ambao si Bwana aliyoruhusu wawaache wake zao. Ezra akafanya jambo, akasema hatuombi jeshi, lakini tunatubu dhambi, tunajitahiri govi za mioyo yetu. Ezra akakataa, akasema mtavuka kwenda Yerusalemu. Usivuke na dhambi yako mtu wa Mungu, usivuke na dhambi yako, ili Bwana akufanikishe kwenye kazi na mbinguni uingie katika jina la Yesu. Oriandarabosikika rikasekenda. Be practical. Uliza maswali ulionayo kwa Mungu yaliyokuhamisha hicho unachofanya. Be very specific. Mwambie Bwana hili nalifanyaje? Mwambie Bwana hili limekwama. Mwambie Bwana hili ndilo lililosimama. Mwambie Bwana, Bwana atasema na wewe. Masikio yako hebu kiagusa, mwambie Bwana zibua masikio niweze kusikia katika jina la Yesu. Roko ndorobo sikika rienderebose rieika. There are specific issues, God. Rienderebo santa rindorobosa rikandereboria rindorobosikika riandarako kokokokokokokoko. Those specific issues, God, they need to be answered. Randa keke saiteria riandoronto kokosa rianda rana mama mama rienderete kenda Riandoroborieka. Hekima, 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 hekima. Tunaombea management za watu mahali hapa. Rikandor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 o. Robo zekererererererere. Riendere bondererebo. Riendererererererere. Riendererererere. Rienderebo seketa. Maarifa kwenye vikao vya management katika jina la Yesu. Tunapitisha hekima yako, tunapitisha maarifa yako, tunapitisha mawazo yako, tunapitisha mtazamo wako, tunapitisha wazo lako. Li prevail in the name of Jesus. Rakanemorebonda renderererererere rieini mandorobosa. Tunafufua yaliyokufa. Horiandarabosa rikanana mama mama ikiriandorobosa. Nikasikia ushuhuda wa mtu mmoja aliyesikia management moja wana mgogoro, wana deni kubwa, wanatafuta jinsi ya kulipa. Wakatengeneza watu kwenda Afrika Kusini. Kampuni iliyokuwa inatoa majibu ambayo walikuwa wanatafuta kulilipa ilikuwa Afrika Kusini. Mtu mmoja aliyeokoka akasema, lakini hili jambo mnalolihesabu sivyo lilivyo kwenye mkataba. Kwenye mkataba alikuandikwa hivyo. Hata kama CEO wewe unasema hivyo sasa, lakini mimi ninavyokumbuka hili jambo, lakini watu walikuwa wanaenda kulipa deni. Akasema haiwezekani. Akajipenyeza, sema akajipenyeza. Hebu penyeza wazo la Mungu lilete majibu. Kuna watu hapa kampuni zimekwama kwa ajili ya kitu kadogo tu. Akaenda akamwambia CEO, ikaenda kwenye bodi, waliishia kumpandisha cheo kwa sababu walikuwa wanalipa jambo ambalo kwenye mkataba sivyo lilivyo. Hebu nenda omba katika jina la Yesu. Ufunuo. Unajua kampuni zinasajiliwa BRELA, lakini ukweli anayetawala ni Mungu. Haleluya kanisa. Hatutaona kitu cha ziada tukitumia njia zile zile. Hebu omba jambo katika jina la Yesu. Katika zile management, haijalishi wewe biashara yako, kampuni yako, mahali unakofanya kazi, kama ni mwajiliwa, haijalishi ni level gani, hapo hapo ulipo. Mimi ninachojua, Mungu ameniambia anaenda kuinua wafanyabiashara wakubwa Tanzania na huduma kubwa, watumishi ambao watafanya world coverage katika jina la Yesu kutoka Tanzania. Haleluya! Sasa najua moyoni mwangu hiyo ilikuwa ni alama tu ya vitu vikubwa ambavyo Bwana anaenda kufanya zaidi ya hivyo viwili. Umenielewa mtu wa Mungu? Lakini we need to be equipped. We need skills. Ili usiende kuzunguka gerezani kama Yusufu muda mrefu. You need to be equipped. Yani unahitaji skills, unahitaji maarifa, unahitaji kama ni network basi Bwana akupe. Kama ni mawazo, maana utamweka nani sasa kwenye hiyo biashara? You need to know good people. Hallelujah. Hallelujah. Unajua Yusufu kule gerezani alipata network, eh? Si unajua? Unajua ndo alienda kumwambia mfalme kuna mtu kule ana Mungu ambaye sijawahi kuona, anayetafsiri ndoto. Maana yake he got people he could build trust on. Alipata watu wanaomjua vizuri Yusufu, ambaye hata kwenye nafasi anaweza akawaweka. Watu wanaferi kwa sababu hata mtu wa kumweka haujui. Unaweka mtu ana fitina, anaenda hapa anakubabaisha, anabadilika yeye kuwa ndio TOR yako. Anakuwa yeye ndio job description yako. Kila siku unadili na yeye. You need wisdom to pursue that. Katika jina la Yesu. Bwana asifiwe kanisa la Mungu. Unahitaji hekima. Hebu tuchukue tu dakika kidogo kwa muda uliobaki. Hebu omba prevailing wisdom. Yaani omba ile hekima ya Mungu ipite kwenye akili yako. Ukiweza kushika kichwa chako, ipite kwenye akili yako. Ukate mashauri ambayo kwa akili ya kibinadamu usingepita. Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunajijua sisi Bwana kwamba bila wewe hatuwezi neno lolote. Tunaomba hekima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Waajiri wetu Bwana waone faida kuwa nasi katika jina la Yesu. Wenye biashara Bwana, tupate hekima, tupate maarifa, kukati across, kukati across, refine our minds from ambiguity, from ambiguity, from ambiguity to streamlined, katika akili iliyonyooka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunayakata mashauri, tunabomoa mambo magumu katika jina la Yesu. Tunaleta akili ya biashara katika jina la Yesu.
Tunakukubali mahali ambako Bwana tunatakiwa kugeuka kwa jina la Yesu Kristo ili kukufuata. We build faith in us. We build faith in us. We build faith in us. We build faith. Tunatengeneza imani, tunatengeneza imani ndani yetu katika jina la Yesu, kukujua wewe Mungu ili kuweza kupasiu katika jina la Yesu. Rakanderebosika rikanderebosaita rekenene mozinda rindarabobobosika rikandarieitikaka rakoposekenda rindererebosa rikenderiaita. Tunavizima vikwazo, tunavivunja vikwazo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaita hekima, ninaita hekima, ninaita hekima. Tunamfanya umbu letu kama anavyosema Mithali katika jina la Yesu. Tunaita hekima. Hekima ni wewe Yesu, hekima ni wewe Yesu, hekima ni wewe Yesu. Ndivyo ulivyotajwa, ndivyo ulivyotajwa katika jina la Yesu. Rakosekerenderebosika rikantererebosaiterieina. We position everything in its place in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Riena, tunatiisha mazingira yetu ya kutii wewe Kristo, ya kutii wewe Kristo, ya kutii wewe Kristo katika jina la Yesu.
Nyunyizia maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda. Uninyunyizia maji, uninyunyizia maji wakati wa ukame Bwana, wakati wa ukame, huachi Yesu, huachi ninyauke, oh, nakupenda, uninyunyizia maji, nyunyizia maji wakati wa ukame, huachi Bwana, huachi Yesu, ninyauke, ona
Yesu
Yesu nakupenda, Yesu, oh Yesu nakupenda, hata leo nakupenda Bwana, Bwana Yesu nakupenda, Yesu, Yesu mnyunyizi wangu, mnyunyizi.
Katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno lako. Tunakuamini Bwana, unaenda kusema nasi. Tunajiweka tayari katika jina la Yesu, tuko mbele yako Bwana, sema na sisi kwa jina la Yesu, amen. Naomba uketi, twende kuanza neno la Mungu. Leo ni siku yetu ya pili. Jina langu linaitwa Margaret Kamugisha. Tunajifunza somo lenye kichwa hakika ya wokovu. Tulianza jana, leo ni siku yetu ya pili. Jana tulitaja vitu ambavyo vinasababisha watu kutokuwa na hakika wameokoka, na tulikuwa tumefika kipengele cha vitu vya msingi vinavyotuhakikishia kwamba tumeokoka. Tunajipimia wapi? Tunajuaje kwamba tumeokoka? Najuaje kwamba nimeokoka? Msingi wangu ni nini? Nasimamia wapi? Nina uhakika gani kwamba mimi ni Mkristo? Sababu tulisema huwezi kuwa Mkristo kama hujaokoka na uwezo kuwa umeokoka ukawa sio Mkristo. Tukienda vijijini kuhubiri au mahali ambako injili haijawahi kufika kabisa, neno kuokoka wakati mwingine halileti maana haraka. Lakini kusema mimi ni Mkristo inaleta maana. Bwana asifiwe. Kwa sababu mtu ambaye hajawahi kuona Mkristo kabisa, ukimwambia umeokoka, yani inakuja huku kwetu kwa sababu ya makosa mbalimbali. Kwa hiyo leo tulitaja jana vitu vitatu kati ya vingi ambavyo vinathibitisha kwamba mimi nimeokoka. Cha kwanza tulisema neno la Mungu, cha pili tukasema kazi ya Yesu msalabani, kwamba mtu akielewa vizuri akajua alichofanya mpaka akasema nimeokoka, hata kaa tena huko mbele akapata mashaka kwamba hajaokoka. Lakini jambo la tatu tukasema ushuhuda wa Roho Mtakatifu ndani yetu. Sasa leo tutaangalia kipengele, tuanze na hicho cha neno la Mungu. Amen. Ambayo katika neno la Mungu tulitaja jana kuna uzima wa milele umetajwa kwenye neno la Mungu, msamaha wa dhambi umetajwa kwenye neno la Mungu, uhuru kutokana na hukumu imetajwa kwenye neno la Mungu, kuhesabiwa haki imetajwa kwenye neno la Mungu, wokovu imetajwa kwenye neno la Mungu, na kuwa mtoto wa Mungu imetajwa kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo tupitie sasa tuiangalie hiyo mistari pia. Neno la Mungu ndio kipengele tunachokiangalia leo kama moja ya msingi unaotuthibitishia kwamba tumeokoka, kwamba sisi ni Wakristo. Katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 36. Yohana Mtakatifu 3:36. Neno la Mungu linatuambia kwamba amwaminie mwana ana uzima wa milele. Wale waliofungua neno la Mungu linasema amwaminie mwana yuna uzima wa milele. Asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Kwa hiyo kama wewe ulihubiriwa habari za Yesu, ukafungua moyo wako, Yesu akaingia, kwa maana ya kwamba ukaamini, ukakubali kwamba dhambi zako wewe ziko, lakini unahitaji tu kuchukua hatua ya kumkaribisha Yesu moyoni mwako. Biblia inasema wewe una uzima wa milele. Amen. Naomba kuona wale tuliokuwa pamoja jana, upunge mkono namna hii. Asante. Wale ambao hatukuwa pamoja, basi sikiliza utaelewa. Amina. Kwa hiyo kama wewe umefanya hatua hiyo, huna sababu tena ya kukaa chini ukasema hivi, mimi nimeokoka kweli. Na tunaposema kuamini sio kupenda. Kuamini ni zaidi ya kupenda. Uko tayari kuteseka hicho kitu usikipoteze. Uko tayari kupoteza vingine, hicho kitu usikipoteze. Yaani ukisema mimi ninamwamini Yesu, akaja msichana mzuri ukamchukua, wewe hujaamini. Ndio maana Biblia inasema mwenye Mungu hatendi dhambi. Maana imani inapimiwa unapotakiwa kuacha kitu ulichokipenda. Kama unasema mimi nimeokoka, akaja mtu akakutaka umpe rushwa kirahisi tu yani. Sasa kuokoka tunakupimia wapi? Matokeo yake itakuwa hakuna tofauti kati ya huyu Mkristo na asiyekuwa Mkristo. Kwa hiyo imani inahusisha unapokuwa una fursa ya kupata jambo jingine bora zaidi, lakini ukachagua Yesu ukaliacha hilo jambo. Ndio maana Biblia inasema shetani anaamini mpaka anatetemeka, lakini hajaamini kiasi cha kwenda mbinguni. Haleluya, kanisa la Mungu. Kwa hiyo kama umefanya hayo, una uzima wa milele. Lakini Biblia inasema asiyeamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Ikipatana na mstari unaonyesha kwamba asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu wote sisi tulikuwa kwenye hukumu, wote tulitenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Warumi 6:23. Lakini tulipompokea Yesu, hukumu ikaondolewa. Haleluya. Je, unamwamini Yesu huko mahali hapa? Upunge mkono. Kwa maana hii umefanya kilichotakiwa, basi umeokoka. Shetani asikuletee mawazo kesho na kesho kutwa uko peke yako useme hivi, kweli mimi nimeokoka kweli? Kwa sababu kwa unyonge huo mlango shetani anapita hapo hapo. Tukienda kuomba hujitambui kama mwana wa Mungu, unahisi kuna viporo vimebaki.
Tuangalie mstari wa pili. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 11 mpaka 13. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 11 mpaka wa 13. Neno la Mungu linaonyesha kuwa yeye aliye naye mwana ana huo uzima. Huo uzima. Tunaangalia kipengele cha uzima wa milele moyoni mwako. Moyoni mwako. Inasema, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Nimewaandikia ninyi mambo haya ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele, ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Mwandishi alikuwa na clear doubts. Doubts have been there. Hata wakina Tomaso walisema, sasa Yesu unaondoka, unasema sisi tutakuja uliko na sisi hatujui uendako. Tutakujaje? Tutaijuaje njia wakati hatujui uendako? Yesu akasema, nimekaa nanyi siku zote halafu hamjui. Pale pale Filipo naye akaitika katika ile Yohana sura ya 14 akasema, sisi tuonyeshe Baba tu yatutosha. Doubts have been there. Kuna watu wengi akikaa baadaye anasema, hivi kweli mimi naenda mbinguni hivi? But you need confidence to know you are going to heaven. Unahitaji ujasiri kujua unaenda mbinguni. Itafanya tofauti katika mambo. Hata tunavyosema kampuni kubwa, biashara kubwa, huduma, tukimaanisha kubwa tunamaanisha coverage, kwa sababu Mungu anazitaka ili afanye mambo asiyoweza kufanya kwenye level ulionayo sasa hivi. Haleluya. Sasa Mungu anatukumbusha ili uwe na hakika kwamba umeokoka, kwamba ni mtoto wa Mungu, kwamba ni muhamisha vitu vya mbinguni kuvileta duniani. Maana katika hivyo watu ndipo wanamuona Mungu. Wale watu wa Tiberia, Biblia inasema kule Galilaya, Biblia inasema waliyaona Yesu aliyokuwa ameyafanya kule Yerusalemu wakati wa ibada, basi wakamwamini. Yesu anasema msiponiamini mimi, ziaminini kazi nizitendazo. Kwa hiyo Mungu anahitaji kufanya mambo ili aidha asaidie watu, lakini pia watu waamini. Sasa sio ya kutoa pepo tu. Tuko pamoja kanisa la Mungu. Kwa hiyo huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele na uzima huo umo ndani ya mwanaye. Yesu ameeleza mara kadhaa, anasema mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Alafu sisi tuko ndani yenu. Mimi niko ndani ya Baba na Baba yuko ndani yangu. Mimi niko ndani yenu, alafu ninyi mko ndani yangu. Akitaka kuclear doubt, usijihisi kupungukiwa, yaani usijihisi kupungua. Tuko pamoja wapendwa. Na mara zote alipoulizwa maswali, Yesu aliyajibu, kwa sababu alijua akiwaacha wanafunzi na maswali, misheni yake haijakamilika. Mara nyingi utaona alipowajibu pale mwishoni kabla hajaenda msalabani, ndio tunakutana na yale maneno anasema, mmeyaelewa haya? Wakasema tumeelewa. Anasema basi twendeni zetu. Alafu akawaambia baada ya hapo saa yaja hamtaniona tena. Kwamba alisubiri waelewe. Lazima uwe nje ya mashaka kwamba umeokoka. Amen. Katika neno la Mungu tunaona pia tunaambiwa tumesamehewa dhambi zote. Sema nimesamehewa dhambi zote. Kuna mtu anaogopa kusema nimesamehewa dhambi zote. Sema nimesamehewa dhambi zote. Anajihisi kama atakuwa amejipa haki. Lakini ndicho kilichomleta Yesu. Anasema ili ulimwengu upate kujua mwana wa Adamu anayo amri kusamehe dhambi duniani. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 43, Petro akiwahubiria mataifa nyumbani kwa Kornelio, mataifa kama sisi nyumbani kwa Kornelio, alisema kila mwaminie Yesu atapata ondoleo la dhambi, akinukuu shuhuda za manabii. Katika ule mstari wa 43 wa sura ya 10 ya kitabu cha Matendo ya Mitume imeandikwa, huyo manabii wote humshuhudia, yaani Yesu, ya kwamba kwa jina lake kila mwaminie atapata ondoleo la dhambi. Kila mwaminie Yesu atapata ondoleo la dhambi. Haya ni maneno ya Petro aliyeachiwa kanisa, yeye ambaye ni jiwe, ambaye Yesu anasema nitalijenga kanisa ambalo malango ya kuzimu hayatalitikisa.
Malango ya kuzimu yanatikisaje? Yanapokukuta na mashaka, ukisema kwa jina la Yesu halitokei, kwa sababu inatokana na kiasi wewe unacholielewa hilo neno. Yaani kinachosababisha tofauti ya nguvu za Mungu ni kiasi unachoelewa wewe kwenye hilo neno ulilo apply. Haleluya. Kwa hiyo huyu ni Petro aliyeachiwa kanisa. Anasema huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila mwaminie atapata ondoleo la dhambi. Katika kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 13. Naomba ujitahidi usome mistari kama Biblia iko karibu. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 13. Paulo katika barua yake kwa Wakolosai anasema wote waliokuja kwa Yesu kwa imani, na imani tumetoka kuielezea, sio inclusive faith, exclusive faith. Sio imani ambayo bado umo umo kila kitu unachukua. Paulo katika waraka wake kwa Wakolosai anasema wote waliokuja kwa Yesu kwa imani aliwasamehe makosa yao yote. Ukipata muda andika, haiko katika mistari hii. Kitabu cha Warumi ile sura ya 5 kuanzia mstari wa 12 unaeleza ondoleo la dhambi. Unajua dhambi kubwa tunayosamehewa ni ile iliyotendwa kwenye bustani ya Edeni kwa kuanzia. Alafu hizi zingine unazokutana nazo Yesu anazitaja katika kitabu cha Yohana sura ya 13 anaposema aliyekwisha kuoga haogi tena ila kutawaza miguu yake. Tuko pamoja? Kinachokufanya uitwe mwana wa Mungu ni kumpokea Yesu, na unaokoka mara moja. Huwa kuna aina ya watu wanaokoka mara nyingi nyingi. Nani aliwahi kukutana nao? Yaani wenyewe wanataka kuendelea kujitakasa mpaka wanamuwahi Yesu kabla hajaja akute wanajitakasa. Ni sawa, tunajitakasa, lakini sicho kinachokufanya uwe mwana wa Mungu. Kinachokufanya uwe mwana wa Mungu kimeandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 19 mpaka wa 20. Tazama nami nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti akafungua moyo, nitaingia kwake, nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Unafungua mlango ambao ni moyo wako, anaingia kwako, unakuwa mwana wa Mungu. Amina, kanisa la Mungu. Alafu baada ya hapo kwenye Ufunuo huo huo hiyo hiyo anasema aliye mtakatifu huyu aliyempokea Yesu azidi kujitakasa siku hadi siku. Haleluya. Ninyi mlipokuwa mmekufa, katika Wakolosai 2:13 anasema ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye akiisha kutusamehe makosa yote. Kwamba ulipompokea, kabla ya hapo ulikuwa umekufa. Sasa ulipompokea Yesu alikufanya hai. Amina, kanisa la Mungu. Sema alinifanya hai. Hai. Jambo la tatu tunaloliona kwenye neno la Mungu ni uhuru kutokana na hukumu. Kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 24. Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 24. Yesu anasema wale wanaosikia kweli na kuamini wao wanao uzima wa milele na hawatahukumiwa. Hivi wale ambao wameshika Biblia zao wachache naona. Naomba mnisaidie turudie wote haya maneno katika kitabu hicho sura ya 5 cha Yohana mstari wa 24. Tusome wote mstari wa 24. Amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amen. Huyu ni Yesu mwenyewe wala sio mtume. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza. Warumi 8 mstari wa kwanza. Na Paulo akihitimisha mafundisho katika sura ya kwanza na sura ya 7 mpaka sura ya 7 ya barua kwa Warumi anasema hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Adhabu ilishalipwa na Yesu msalabani. Neno la Mungu linasema hivi: sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Hili ni neno la Mungu. Nimeyasema mimi, ndivyo neno la Mungu linavyosema.
Mtoto ni wa kwako, ametoka nje, amejichafua, unamwogesha. Amina. Sasa wengine wanaogopa hii neema. Wanasema tukisema neema watu wataendelea kujichafua. Utakuwa hujakutana na neema. Kwa sababu neema inatufundisha kukataa ubaya. Neema hii inasema aliye na Mungu hatendi dhambi. Na Biblia inasema hatukupokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali tulipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Umeona mtu wa Mungu? Kwa hiyo hakuna sababu ya kujiweka kwenye state ya hofu ili ndio uonekane mnyenyekevu. Hapana. Take a position because God has so many things ahead of you to do, but he needs your confidence. He is losing a lot by you not taking a position. Mungu anapoteza vitu vingi sana kwa wewe kutokuchukua nafasi. Hapati chochote kwa wewe kusema, unajua sisi ni watenda dhambi tu. So umetekewa. Ni wale watu ambao hawafanyi chochote. Unamwambia fanya hiki, anasema siwezi. Tembeza viatu, anasema siwezi. Uza genge, anasema siwezi. Kaajiriwe, anasema bosi mkali. Na anafikiria ni vizuri kuwa hivyo. Kwa hiyo kunakuwa na wateke wengi. Mungu hapati. Sema nainuka katika jina la Yesu. Sema nainuka katika jina la Yesu. Wewe ni mwana wa Mungu. Haleluya. Kingine ambacho kimetajwa, kuhesabiwa haki. Katika Warumi 4:25, kuhesabiwa haki. Paulo anasema kwamba mtu anahesabiwa haki mara moja kwa kumwamini Yesu. Ule mstari wa 25 unaendelea, unasema na usoma, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. Ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na alifufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. Nahesabiwa haki si kwa sababu nimefunga sana, si kwa sababu nimeomba sana, ila kwa sababu nimemwamini Yesu aliyetolewa ili mimi nihesabiwe haki. Take a position in the name of Jesus. Kwa hiyo sio kiburi, kuna aliyefanya. Anaendelea kwa kutoa mfano wa Ibrahimu kuonyesha kwamba kuhesabiwa haki ni matokeo ya imani wala sio matendo. Tunaimba hapa kwamba hatujaokolewa kwa matendo ya sheria. Na anamalizia kwa kusema Yesu alikufa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili tuhesabiwe haki. Naomba uandike jambo jingine, litakuwa ni la tano, wale wanaoorodhesha. Wokovu, Paulo anataja, anahitimisha kifungu kinachohusu neema katika barua ya Waefeso kwa kueleza nini maana ya neema iliyotupatia wokovu. Anaelezea component ya neema. Ili somo labda nilikuwa sijataja. Ili somo lina kitabu. Kitabu kadogo tu kwa ajili ya waongofu wapya. Nisamee maana hapa sisi sio waongofu wapya. Lakini kuna contradiction. Unaongea na mtu anasema nimeokoka, lakini anayoyaongea unasikia gaps na hawezi kuvuka asipoijua kweli, kwa sababu kweli ndio inatuweka huru. Bwana asifiwe sana. Kama Bwana akitusaidia, kwa watakaotaka kitauzwa hapa. Manake sasa kinauzwa, kitolewi bure. Vijijini kinatolewa bure kwa shilingi 4,000. Bwana asifiwe sana. Ni kakijarida kadogo tu. Kwa hiyo hapa kwa mfano kama hii component ya neema ina kachapta kake kakurasa kama 2.5 3. Inaelezea neema. Kaeneo ka imani, inaelezea imani ni nini. Haleluya. Katika Waefeso 2:8 mstari wa 9. Waefeso 2:8 mstari wa 9. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Imani siyo njia inayotupatia neema. Badala yake neema ndiyo ilikuwa njia ya kupata imani. Imani haikutokana na nafsi zetu. Kumbuka sisi tulikuwa wafu. Mfu hawezi kujifufua. Kwa hiyo imani tuliyopata ni kipawa cha Mungu. Ndio maana Yesu anasema sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Hatua ya kutoka gizani na kuuona mwanga wa Injili ni kwa sababu neema ya Mungu Imetutunukia imani. Haleluya. Jambo jingine takuwa la sita nafikiri. Umekuwa mtoto wa Mungu. Katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Yohana anasema wote wale waliompokea Yesu, wale waliompokea Yesu, akimaanisha wale waliomwamini yeye ambaye ni neno la Mungu, kwa neema aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ungesoma mstari wa 13 anasema ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa sio kwa mapenzi ya nyama wala ya mwili, bali kwa mapenzi ya Mungu. Anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 14 mpaka 17. Hili ni darasa. Warumi 8:14 mpaka 17 inasema wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Jambo la kwanza hilo. Wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Alafu anaongeza kingine, pia ni warithi, warithi pamoja na Kristo. Sasa swala la kuongozwa hatutakiongelea kwenye kipengele hiki. Kwa maana wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu, kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Amen. Kwa sababu ya muda, twende tuangalie kipengele kingine kidogo kwa dakika chache. Tumemaliza sehemu ya neno la Mungu. Unaweza ukamshukuru Mungu, wokovu umetafsiriwaje kwenye Biblia. Mwishoni pale kama tutapata dakika chache, hata kama ni moja, utamshukuru Mungu kwa hicho ambacho Biblia inathibitisha kwamba umeokoka. Iko mistari mingi, tumechukua michache. Jambo la pili zaidi ya neno la Mungu, kuielewa kazi ya Yesu msalabani. Kuelewa kazi ya Yesu Kristo msalabani. Muhtasari wa kipengele hiki unaonyesha kuwa wokovu sio matokeo ya kazi yako. Kwa hiyo usifikiri umeokoka sana kwa kuwa umeomba sana. Usifikiri umeokoka sana kwa kuwa umefunga sana. Usifikiri umeokoka sana kwa kuwa umetoa sadaka sana. Hapana. Sio matokeo ya kazi yako. Wokovu ni kazi ya Yesu Kristo pekee. Na mahali pengine Biblia inasema ni kipawa au ni zawadi, gift. Ni kitu tumepewa bure kutoka kwa Mungu. Uelewa mzuri wa kazi ya Kristo kwamba alichukua nafasi yako pale msalabani na kubeba dhambi zako pale msalabani ni sehemu muhimu sana katika somo hili la hakika ya wokovu. Hili nalo liko kwenye maandiko, lakini msisitizo hapa ni kwenye uelewa mtoshelevu mkamilifu wa matokeo ya kifo cha Yesu msalabani. Yesu alipokufa, kitu gani kilitokea? You need to understand it thoroughly. You need to understand it clearly. Yaani unahitaji kuielewa iwe kwenye fingertips. Uwe na hakika na uishi na uitembee. Uishi. Haleluya. Kitu gani kilitokea Yesu alipokufa msalabani? Jambo la kwanza, wokovu sio matokeo ya kazi zetu. Katika Warumi sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7 inaonyesha kwamba tumeokolewa kwa neema kupitia imani katika Kristo na hakuna kazi yoyote tuliyofanya ya kutupatia wokovu. Inasomeka hivi: basi tusemeje juu ya Ibrahimu baba yetu kwa jinsi ya mwili? Kwa maana ikiwa Ibrahimu alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Maana maandiko yasemaje? Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa haki. Lakini kwa mtu afanyaye kazi, ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema, bali kuwa ni deni. Lakini kwa mtu asiyefanya kazi, bali anamwamini yeye ambaye amhesabia haki, asiyekuwa mtauwa, imani yake mtu huyo inahesabiwa kuwa haki. Kama vile Daudi aunenavyo uheri wake, mtu yule ambaye Mungu amhesabia kuwa na haki pasipo matendo. Bwana asifiwe. Do you see your position in Christ? Kutokana na haya maneno tuliyosoma, unaiona nafasi yako katika Kristo? Weka mkono wako kifuani, alafu tafakari na mistari mingine yote unayoifahamu. Tunataka Bwana afufue mambo makubwa ndani yetu. Haleluya. Sisi sio wateka, lakini ili ayafanye ni nafasi yetu ndani ya Kristo. Sio kuchangamka, sio kuongea haraka, sio mbinu.
Ile nafasi yetu ndio inatufanya tufanye hayo yaliyo tofauti. Naomba ufumbe macho yako. Unaiona nafasi yako ndani ya Kristo. Kama una dhambi, utubu mbele za Mungu. Kama hujaokoka, ili neno sio la kwako. Unatakiwa kuokoka ili uipate hiyo haki. Kuna mtu hajaokoka na ungependa kumpa Yesu maisha yako leo? Unyooshe mkono mahali ulipo, ili hii haki tunayoisema iwe ya kwako. Unaweza ukawa uko juu au uko chini, kwa maana ya kukaa. Kama unataka kuokoka, ili haya maneno yawe ya kwako, nyosha mkono wako mbele za Mungu. Usiogope, usihairishe. Saa ya wokovu ni sasa. Kama uko nyuma ya nguzo, unaweza ukachukua hatua ya imani. Hatuokoki kwa kujificha. Ukaja mbele kama upo, au usogee mahali. Haleluya. Ninaomba mtu wa Mungu, kwa neno hili, chukua hata mstari tu uliokusaidia katika tuliosoma. Chukua nafasi yako, yani jireposition, yani sogea sogea, ujiweke mahali pake katika jina la Yesu. Usimamie huo mstari na mambo ulionayo unayotaka Mungu afanye katika jina la Yesu. Amen. Twende kuomba. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa ajili ya neno lako tulilosoma asubuhi ya leo. Hivi ndivyo jinsi unavyotusema, hivi ndivyo unavyotutaja, e Bwana. Yako mambo makubwa uliyokusudia kufanya, lakini Bwana, sio kwa nguvu zetu, lakini ni kwa ukweli, ni kwa neno hili tulilosoma. Tunachukua nafasi katika jina la Yesu kuyarekebisha yasiyokuwa mahali pake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa neno lako e Bwana, kwa neno lako e Bwana, kwa neno lako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Riko no mosaika riando, renterebo saika rianda, rika na mama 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 mama, robo santa riaiko rianda, reke sekentere bonda, rika ni amanda rabosa, rikenderebo sikirieta, robo santa rabababa, rekenderebo siririka. Maana neno lako Bwana liko kwa kurekebisha mambo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunanyoosha sasa, sisi tumeokoka, mimi nimeokoka, mimi nimeokoka, mimi nimeokoka, mimi nimeokoka, mimi nimeokoka, mimi nimeokoka katika jina la Yesu, na mkono wa Bwana uko pamoja na mimi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakuambia wewe mazingira, nyoka katika jina la Yesu, nyoka katika jina la Yesu. Maana alivyo mwana, alivyo baba ndivyo alivyo mwana. Yesu akasema, baba yangu anatenda kazi hata sasa, maana atendavyo baba ndivyo ninavyotenda. Kwa kuwa haya ndiyo mapenzi ya Mungu, tunayaelekeza mazingira yetu yawe kuwa kama baba anavyotaka, yaende kuwa kama baba anavyotaka. Maana baba anavyotenda mbinguni ndivyo tunavyotenda sasa duniani. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunarudisha, tunarudi kwenye nafasi katika jina la Yesu Kristo. Tunaamuru mazingira yetu rudi kwenye nafasi katika jina la Yesu ipasayo, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Sema nimeokoka. Naomba useme kwa sauti, sema nimeokoka. Nimehesabiwa haki. Nina uzima ndani yangu. Siko kwenye hukumu. Yesu ni Bwana wangu. Katika jina la Yesu nimeokoka. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Naomba ushike sadaka yako, nyosha mkono wako mbele za Mungu. Kuna mtu bado, kuna kikapu bado hakijaja au tumekusanya yote? Ni hatua ya imani bado. Sasa inabidi tusimame tuache kwa sababu ya muda. Hatuwezi kwenda zaidi. Kwa hiyo kesho, leo tumefunga, jioni ukiweza kupata kitu chepesi, endelea kukaa katika utulivu leo usiku, alafu kesho tutaomba. Tulipatana hivyo jana. Na tutaanza saa 11:30 asubuhi. Amen. Amen. Tutaomba kwa ajili ya sadaka na tutakata katika bonde la mashauri juu ya mahitaji haya.
Kwa hiyo utamke kitu kwenye haya maombi. Kesho nitakusomea andiko. Biblia inasema Mungu anawaambia wana wa Israeli kwamba mkiyafanya haya yote mtalamba sadaka zenu kwa moto. Amina. Kwa hiyo wakati Mungu anakulamba wewe, maana wewe ndiwe uliyejidhabihu wewe mwenyewe maisha yako, ni zaidi ya fedha unazotoa. Bwana ateketeze kila kitu katika jina la Yesu kinachokusumbua, kinachokuzonga. Amen. Na tunachukua nafasi katika Kristo, tunayahukumu haya mahitaji na kuyaondoa, tunayakata, tunajitenga nayo. Haya mambo hayako kwetu katika jina la Yesu. Hizo shida tunazikata kwa jina la Yesu. Amen. Chukua hatua ya imani, chukua hatua ya imani katika nafasi uliyochukua kama mwana wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunasimama mbele zako tena kama tulivyosoma neno Bwana, wewe uliyetusamee dhambi, wewe unayetuita katika kweli, wewe uliyetutangazia uzima, wewe uliyetuondoa kwenye hukumu, wewe uliyesema kama alivyo Baba ndivyo alivyo Mwana, wewe uliyesema Bwana kama unavyoona kwa baba yako ndivyo unavyotenda, nasi ndivyo tunavyoona kwako unatenda saa hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunayakata mahitaji haya katika jina la Yesu Kristo. Tunakata misiba hii, tunaiondoa kwetu katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu. Tunajitenga nayo hali ya kutokuzaa, tunaiondoa kwa jina la Yesu. Tunakomesha utasa kwa jina la Yesu Kristo. Viwanja vilivyopotea kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu tunavifufua. Roko sekendere boiteriena. Tunatenga misiba hii, tunatenga mahangaiko haya kwa jina la Yesu. Tunajitenga, tunajitenga katika jina la Yesu na misiba hii Bwana, na matatizo haya e Bwana, katika jina la Yesu. Hali ya kukosa waume, hali ya kukosa wake, ndoa zilizovunjika, misiba kwenye nyumba, kwa jina la Yesu tunakata mashauri katika jina la Yesu. Kwenye bonde la ushauri mahali uliko e Bwana, tunakata mambo haya, tunayaondoa kwa jina la Yesu. Tunayakukutia kuzimu, tunayakukutia kuzimu, tunayakukutia kuzimu, tunayakukutia kuzimu. Tunakuvuta mwenye haki kwa jina la Yesu. Haki yako tunakulipa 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 kwa jina la Yesu. Tunakupa damu ya Yesu ndo haki yako. Tunakupa damu ya Yesu ndo haki yako katika jina la Yesu. Samehe Bwana katika uovu wao wote kwa jina la Yesu Kristo. Tunachukua nafasi yetu, tunapindua meza, tunabatilisha, tunaondoa yale yasiyokuwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaandika jambo jipya. Roko sekenterebonda. Yule anayehitaji kusikia akafunguliwe sikio mchana wa leo Bwana, maana ni saa ya mageuzi katika jina la Yesu Kristo. Asikie Mungu anachosema. Pata ufunuo kwa jina la Yesu. Uje mahali hapa kesho ukiwa na ufunuo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu tunaondoa misiba katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunajifunika katika uwepo wako na maazimio ya kufunga Bwana. Kwa jina la Yesu tunamweka kila mmoja mikononi mwako. Bariki sadaka hizi ambazo tumeinua, ni sehemu tu ya sisi wenyewe tulivyojitoa mbele zako e Bwana. Rekendererebo sikinda. Roho Mtakatifu, fanya kazi yako zaidi ya pale tunakofanya e Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ibada hii na asante kwa kila kitu ulichofanya katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakuabudu. Amen. Amen. Mamazinda reke ni momozindi lilika lianda la bakokosa kanta na mamanda rabaiko rinda rana mareke ndere rebozika. Yatosha Bwana katika jina la Yesu Kristo. Raka nene mozindi liliki Salama e Bwana, jicho lake likiwa limefunguliwa kuyaona mambo ya rohoni kwa neema, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tukusanye kesho asubuhi hapa katika uweza, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako itembee nasi e Masihi, katika jina la Yesu